Wanapita kwa mheshimiwa mgeni rasmi pale kwenda kumsalimia, anambia vijana wako tumerudi.
Alikuwa Mekezeke.
Sikia shangwe. Sikia shangwe wachezaji wetu. Wachezaji wetu makini.
Wachezaji hatari sana.
Makofi kwao. Makofi kwa wachezaji wetu. Wanakwenda kwa mama pale.
Ushindi na kombe litakuwa. Jamani, mbona mmepoa pekee?
Tumerudi na ushindi.
Playmaker maarufu K.
Hatujarudi kinyonge.
Yeah.
We, mtu na nusu. Wako vizuri watu wa makini.
Bwana, tuna timu nzuri sana.
Na hii ndio Singida na hapa ni Bombardier na leo
Tano. Hawa ndio wachezaji wetu wa Singida.
twende, bado wanashuka. Bado wanashuka wachezaji. Twende nao.
Tuchangamke kidogo, tuchangamke kidogo. Wa mwisho sasa ndio captain. Wa mwisho kabisa ndio Captain Kennedy Wilson Juma. Akiwa na kombe la CECAFA
Anakwenda pale kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenda kukabidhi kombe la CECAFA. Anaambia mama, tumerudi, tumerudi kibingwa.
Makofi, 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 makofi.
Tumefanya kazi kiume. Safi kabisa.
Hicho ni kikosi cha Singida Black Stars ambapo wamepata mapokezi ya kibingwa kabisa, ni baada ya kurudi na kombe la CECAFA kwa mwaka huu 2025. Ikumbuke tu Singida fainali alicheza dhidi ya Al Hilal ya Sudani na kuibuka na ushindi. Na hapa ni kwenye uwanja wa Bombardier ambao wamekuja kukabidhi kombe kwa wananchi na mashabiki wa Singida. Na tukio hili linalofanyika hapa ni tunamwona Captain Kennedy Juma pamoja na kocha mkuu wa Singida Black Stars Gamondi wakifungua champagne kwa niaba ya wachezaji wengine wa Singida.
Makofi kwao. Wachezaji wetu
Huyo ni kocha mkuu wa kikosi cha Singida Black Stars Gamondi akiwa anafurahia, wanamwaga champagne kwa furaha ya kurudi na ubingwa wa CECAFA kwa mwaka huu 2025. Nikukumbushe tu mtazamaji na mfuatiliaji wa Big, nikukumbushe tu mtazamaji, Singida alipata milioni 10 kama pongezi kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye
Huyu ndo kocha wetu bwana.
Burudani ndio kwanza zina.
Zina Twende. Twende.
Captain Kennedy Juma amefika hapa, lakini tutawaita wachezaji wengine haraka haraka kwa sababu kuna wachezaji tuko nao hawajafika Singida na hii ni mara ya kwanza.
Je, ndio.
Wote tutawaona hapa kwa mara ya kwanza. Na
Asante. Asante, asante DJ. Kwa wale ambao washambuliaji wao wana kidogo magoli machache, tunaweza tukawapa Anton Trabi akaenda kuwafungia.
ni chuma hiki hapa bado kiko fiti na watakutana nacho tena huko mbeleni, wapinzani wajipange. Sasa tunaenda haraka haraka. Tunaomba mlete mchezaji anayefuata pamoja na mwingine.
Okay. Naomba nimlete kwenu Idris. Asante DJ. Muda kidogo ndio maana tunaita kidogo haraka haraka kwa sasa hivi na kwenu Lamin Jaji pamoja na Elvis Rupia.
Sasa naomba niwalete kwenu Horso Mwaku, Andrew Phiri, Morris Chuku, pamoja na Andrew Phiri, makofi kwao tafadhali. Sasa hivi naomba ni mlete kwenu Nixon Kibaba.
Wametuletea kombe la heshima, makofi kwao tafadhali.
Kabisa kabisa, asante. Sasa naomba niwalete kwenu
Vijana under 20 wanausana sana na mtakuwa mkiona kwenye mashindano yatakapoanza. Unajua sisi kwenye usajili
hatujawahi kosea.
bana, hiki ndio kikosi Nice something bado
Asante, asante DJ. Sasa naomba ni
hatuko nao hapa leo hii kimwili, lakini kiroho tuko pamoja. Wameenda kwenye majukumu ya timu za taifa. Yupo Clatous Chota Chama ambaye ameenda kutumikia timu yake ya taifa baada ya kupata wito. Makofi kwa Chama tafadhali. Lakini halikadhalika yupo Khalid Aucho, naye pia ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Makofi kwake Khalid Aucho. Yupo golikipa Hussein Masalanga, naye pia ameitwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Halikadhalika yupo Idi Khalid Dego, naye pia ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Amas Obasogie.
Bila kumsahau golikipa wetu Amas Obasogie, naye pia ameenda kwenye majukumu ya timu za taifa. Kwa hii ndio taswira nzima ya kikosi cha Singida Black Stars, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na safu nzima ya meza kuu hapo tumeita wawatambue, lakini pia na mashabiki ambao walikuwa na hamu ya kuwaona wawatambue, na twende pamoja msimu huu. Tumeuanza msimu kwa makombe, si ndio? Sasa msipokuja uwanjani, maana yake mtakuwa hampendi vitu vizuri. Tunataka tujitokeze kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuwapa nguvu wachezaji wetu. Lakini tumie fursa hii pia kuita benchi la ufundi zima lije hapa. Haya ni maagizo ya kocha mkuu, amesema anataka kuona wasaidizi wake wote hapa tupate kumbukumbu ya pamoja. Tuwakaribishe sana, hao ndio wataalamu ambao wako kwenye safu yetu ya benchi la ufundi wanaopiga mwingi sana. Kazi nzuri ambayo inafanywa na hawa kwa upande wa ufundi. Karibuni sana jukwani. DJ. Bana, hii ndio sasa mimi niko ufundi kweli. Lakini mimi ni msemaji wa mabingwa, kwa hiyo niko nao hapa kuwakilisha management nzima pamoja na bodi ya wakurugenzi. Lakini kipekee nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni mlezi namba moja wa timu yake kwa maono, kwa ushauri na support kubwa ambayo anaipatia timu yetu, na heshima ya kombe tumemletea yeye pamoja na watendaji wote ambao wako kwenye bodi ya wakurugenzi. Makofi kwa Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba. Kama mnanisikia, mnaweza kufika jukwani pia kwa ajili ya kupata kumbukumbu ya pamoja. Hii ni historia ambayo tumeiandika pamoja kwa ushirikiano. Ni lazima tupate kumbukumbu hii kwa pamoja, tukiwa na mlezi wetu, tukiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia tukiwa na benchi la ufundi, tukiwa na wachezaji. Hiki ndio kikosi ambacho kinawakilisha wanasingida wote. Timu mnayoona hapa ndio imeleta historia hii ya kombe la kimataifa kwa mara ya kwanza. Mimi niko msemaji kwa mwaka wa 4 sasa hivi na nimeshapata kombe. Kuna msemaji au basi?